Hello, kama ni mgeni kwenye channel yangu huja subscribe, tafadhali subscribe ili usipitwe na video mbalimbali, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Macho ni kiungo muhimu sana kwa binadamu katika viungo ambavyo mwanadamu amezaliwa navyo, na ni kiungo ambacho kinakupa muonekano. Wakati mwingine mtu anaweza akatizama macho yako akapenda kwa vile yalivyo. Kuna watu ambao wana macho madogo, kuna watu ambao wana macho makubwa. Mwisho wa siku macho yanabaki kuwa macho, kwa sababu ndio kila mtu vile ambavyo alivyoumbwa. Lakini pia kuna sababu tofauti tofauti ambazo zinafanya watu macho yanakuwa yanabadilika rangi na kufanya wekundu, ambapo sasa yanatoka katika hali ya mvuto, na kuna mwingine anaweza akakutizama akakuona vile kama unatisha na nini. Kikubwa tunachotaka kukiangalia leo ni namna gani unaweza ukafanya macho yako yakawa katika muonekano ambao ni ile hali ya weupe, alafu vile vile yakawa yana muonekano ambao ni mzuri, ni wa kuvutia. Nini ufanye sasa ili macho yako yawe yana mvuto katika hali ya kwamba kama ilikuwa mekundu mekundu, basi utoe ile asili ya wekundu na kufanya yawe meupe. Unachotakiwa kufanya, chukua kitambaa aina ya taulo, unapasha maji kiasi kama kwa asilimia kama 40. Yale maji yakiwa bado ya vuguvugu vile, unafanya kutia kwenye kile kitambaa, then unakamua kiasi, unaacha kama linakuwa lina ubichi fulani hivi, wakati bado yana uvuguvugu vile, wakati bado maji yana uvuguvugu. Kwa hiyo kile kitambaa pia kitakuwa kina asili kama ya uvuguvugu pia. Kwa hiyo unachokifanya, unafumba macho yako, unafanya kujilaza, alafu baadaye kile kitambaa unafunika kwenye macho. Unafanya hiyo kwa muda wa dakika 20 mpaka 30, itegemea na nafasi yako, lakini ukifanya muda mrefu zaidi inakuwa ni vizuri. Utakapofanya vile inakusaidia kwamba unapata kurelax. Kwa hiyo macho yako utaona yanatengeneza nuru fulani hivi. Kwa hiyo hata kama ukinini hivi kwa mara moja tu unaweza ukaja ukaona kwamba kuna mabadiliko. Kwa hiyo unaweza ukafanya hilo zoezi kwa kurejea na kurejea kadri unavyoweza, kila unapopata nafasi. Itakusaidia macho yako kuwa katika muonekano mzuri na yatakuwa yanang'ara pia. Na kubwa zaidi, kumbuka kula vyakula vya ambavyo ni vizuri. Hakikisha kwamba unakula matunda, kula chakula kwa mpangilio na uwe unatumia matunda pia. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, subscribe, lakini pia unaweza ukanifollow Instagram Nusrat.